Aliyekuwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC, Wafula Chebukati aliaga dunia usiku wa kuamkia leo wakati alipokuwa akipokea matibabu kwenye hospitali moja jijini Nairobi. Leo hii tumekuandalia makala maalum kuhusu historia ya mwenyekiti huyo wa zamani pamoja na maoni ya wananchi tu kuhusu kifo chake. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alizaliwa mnamo Disemba tarehe 22 mwaka 1961 eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Ni mmoja wa jamii pana ya Waluhya, ila muda wake mwingi aliishi kaunti ya Bungoma. Alianza masomo yake ya shule ya upili katika shule ya wavulana ya St Peters Mumias na ile ya upili ya Bokoli, kisha akatamatisha masomo hayo kwa shule ya upili ya Lenana jijini Nairobi. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi alikosomea wanasheria na kufuzu mwaka 1985. Kabla ya kuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Chebukati alikuwa mwanasiasa, ambapo mwaka 2007 aliwania kiti cha ubunge eneo la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia kwa tiketi ya chama cha ODM kilichoongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, ila akapoteza kiti hicho baada ya Eugene Wamalwa wa PNU kushinda uchaguzi huo. Chebukati alijiondoa katika masuala ya siasa na hata kujiuzulu kama mwanachama wa ODM. Januari mwaka 2017 aliteuliwa kama mwenyekiti wa IEBC na aliyekuwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta alichukua nafasi ya mtangulizi wake Isaac Hassan.
I, Wanyonyi Wafula Chebukati, having been appointed chairperson to the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Uongozi wake kwa miaka 6 kama mwenyekiti wa IEBC ulikumbwa na changamoto tele, ambapo katika chaguzi za mwaka 2017 Wafula Chebukati alimtangaza Rais Uhuru Kenyatta kama mshindi wa uchaguzi huo, ila mahakama iliamuru uchaguzi huo kurudiwa kwa kuwa ulikumbwa na udanganyifu. Baadaye Rais Kenyatta aliibuka mshindi baada ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kususia uchaguzi huo.
Uhuru Kenyatta, 7,483,895.
Msukosuko wa uchaguzi huo ulipelekea kuwepo mpasuko ndani ya uongozi wa IEBC, ambapo Kamishna Roselyn Akombe na afisa mkuu Ezra Chiloba walijiuzulu nyadhifa zao. Chaguzi za mwaka 2022 mwezi Agosti, Chebukati alimtangaza Rais William Ruto kama mshindi wa urais kwa kupata asilimia 50.49 dhidi ya Odinga aliyepata asilimia 48.85 ya kura zilizopigwa.
I, Wafula Chebukati, chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president. I invite the president-elect to come forward and receive his certificate.
Chaguzi hizo pia zilipelekea mpasuko ndani ya IEBC, ambapo kulionekana makamishna wanne kujitenga na matokeo ya urais, ila mahakama ikasitiri ushindi wa Rais William Ruto. Wandani wa Rais William Ruto walionekana kumsifia Chebukati kama mwanademokrasia shupavu kutokana na msukosuko uliokuwa unakumba upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi huo. Wananchi wametoa maoni mseto kuhusiana na kifo cha mwenyekiti huyo wa zamani wa IEBC, huku wengi wakituma risala za rambirambi.
Na ningependa kusikitika sana kwa kusema kifo hiki kimetokea wakati ambapo Kenya haijawahi kupata mwenyekiti wa IEBC mwingine. Yeah. So ningeliomba pia serikali iweze kutia bidii iharakishe na kulete au kutafuta mwenyekiti mwingine atakaye mrithi baba aliyeondoka, Baba Chebukati.
Mambo ya Wafula Chebukati kukufa imekustua sana, kwa sababu huyu mjamaa mambo ya kukaa kama mwanaume, mambo ya kura kama mkubwa wa IEBC alisimama imara kama mwanaume na akatengeneza maneno sana.
Hakuwa na mtu wa ubaguzi. Sasa hii kifo yake imekustua sana, na tunaomba Mungu akimchukua amweke mahali pazuri.
Nasema kifo ya Chebukati tunasema ni pole, lakini pole ingine tunasema alikusaliti Bungoma County kama Waluhya.
Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.